Yote katika kanisa takatifu la Mungu.
Mhashamu Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa, Jimbo la Iringa, waheshimiwa nyote mlioko, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Mhashamu Baba Askofu, sisi wanaparokia ya Usokami, kigango hiki cha Mawambala kilicho chini ya ulinzi wa mama yetu Bikira Maria wa Rozari Takatifu, tunakukaribisha sana na tunakuomba utuadhimishie misa takatifu ambamo ndanimo utalibariki kanisa hili ambalo tumelijenga ili tupate nafasi ya kumwabudu, kumsifu, kumtukuza na kumwomba Mwenyezi Mungu. Lakini tunakuomba pia ndani ya adhimisho hili la misa takatifu uwape sakramenti ya kipaimara vijana wa vigango vya Ukumbi, Mwanzi na hapa Mawambala, vijana takriban 150 hivi. Baba, karibu sana kwa kutuongozea misa hii takatifu.
Wapendwa ndugu zangu, kwa furaha tumekusanyika hapa ili kumtolea Mungu kanisa hili. Tunamwomba yeye mwenyewe atubariki ili tustahili kuwa hapa, na kwa nguvu yake abariki kipaji hiki cha maji yatakayonyunyiziwa juu yetu kwa ajili ya toba na kama kumbukumbu la ubatizo wetu na ishara ya mwosho wa kuta hizi. Lakini kwanza sisi wenyewe tulioungana hapa pamoja tukumbuke kwamba tu kanisa hai lililowekwa ulimwenguni kama ishara na ushuhuda wa mapendo ambayo kwayo Mungu anawapenda watu wote. Mungu wakiita kila kiumbe kwenye nuru ya uzima na unatuzunguka hivi kwa upendo mkubwa kwamba hata tunapopotoka unaendelea kuturudisha kwa Kristo aliye kichwa chetu. Wewe kwa shauri lako umeanzisha urithi wa huruma ya namna hii kwamba wakosefu wale wanaoshuka ndani ya maji yaliyotakaswa wakiwa wakosefu wakafa pamoja na Kristo, wafufuke wakiwa wamefanywa upya kama viungo vya mwili wake na warithi wa tuzo la milele. Sasa basi, kwa baraka yako uyatakase maji haya ili yanaponyunyiziwa juu yetu na kanisa hili yawe ishara ya maji ya wokovu wa ubatizo, ambao tukiwa tumetakaswa katika Kristo unatufanya kuwa hekalu la Roho wako. Wote walioko hapa leo na wale wote watakaoadhimisha mafumbo yako katika kanisa hili, uwajalie katika kufika katika Yerusalemu ya mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ilivyoandikwa na Luka. Mariamu aliondoka akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili, hasa mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, Moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi 3, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Neno la Bwana.
Yesu Kristo. Kamwene Banyalukolo, mnogake? Ale safi anoge ba. Basi wapendwa ndugu zangu, kama familia ya Mungu leo tumekusanyika hapa ili kuweza kusema kama alivyosema Mama Maria, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Kila kipaji, kila zawadi ambayo tunapewa na Mungu inaamsha ndani yetu moyo wa shukrani. Yeye ni Baba, yeye ni Muumba, yeye ni Mwokozi, yeye ni Mkombozi, yeye ni msamaha, yeye ni faraja. Tumekusanyika katika nafasi hii ya kumwomba Baba wa mbinguni ashushe wema na upole wake na ukarimu wake juu ya jengo hili ambalo sisi wenyewe pamoja na wenye nia njema wametusaidia, ndipo tukaweza kufikia kuwa na hekalu nzuri kubwa na la kutosha. Hebu tujipongeze.
Na tukapenda kwamba kanisa hili libarikiwe na kuwekwa chini ya ulinzi wa mama yetu Bikira Maria, Malkia wa Rozari Takatifu. Lengo letu ni kuiga fadhila za mama yetu Maria ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ambaye alisema, tazama mimi mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama. Je, mimi na wewe sisi ni watiifu na ni wanyenyekevu kama Mama Maria? Je, tunatafakari wema wa Mungu kama alivyokuwa yeye anatafakari katika maisha yake? Na hivyo baraka ya leo ni ombi tujaliwe kuwa wasikilizaji wazuri na watendaji wazuri, watekelezaji wa mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Na leo pamoja na hilo, ndipo vijana wetu hawa 100 na wangapi?
Karibu na 20.
120. Hebu msimame tuwaone wana kipaimara au tuwape zao. Hawa wanataka kusema kama alivyosema Mama Maria, tazama mimi mjakazi wa Bwana, mtumishi wa Bwana, mwana kanisa, na iwe kwangu kama ulivyopenda, ulivyosema. Yaani wawe wajumbe, mkae wajumbe wa habari njema kwenye familia zao, jumuiya zao, mitaa yao, vigango vyao, parokia yetu, jimbo letu, nchi yetu na popote pale. Wawe wajumbe, wawe mabalozi, wawe mitume wa Yesu Kristo wa kupeleka baraka ili duniani hapa iwepo amani, duniani hapa uwepo upole, duniani hapa uwepo ukarimu, duniani hapa uwepo usafi na utakatifu wa Mungu kwa njia yao. Kama alivyoulizwa Nabii Isaya, wao nao wanataka kusema kwamba wapo tayari. Mungu, kanisa, Kristo wanawauliza, mnaulizwa leo, ni mtume nani? Ni mtume nani? Wanasema nitume mimi, nitume Bwana, nikatangaze habari njema. Kipaimara ni sakramenti ambayo ndivyo rasmi tunatua, tunapiga hatua ili tutumwe kuwa wajumbe wa Yesu Kristo. Tuwe watangazaji, tumesema, wa habari njema kwa nguvu ya mapaji ya Roho Mtakatifu ambayo yako mangapi? Saba. Yapo saba. Mapaji hayo ni uwezo, ni nguvu, ni karama, ni mwanga, ni baraka ambayo Nendeni duniani kote. Nendeni duniani kote. Tunatumwa, tunawatuma ninyi bado wadogo, lakini mnapoongezeka akili na umri, ongezekeni pia kwa uchaji, kwa upendo, mwendelee kuwa wapole, watiifu, wasafi na wema, na maisha yenu ndani ya familia zetu, ndani ya jumuiya zetu, ndani ya maeneo tunamoishi, iwe hata kama ni shuleni, basi tumtangaze Kristo Bwana, ili kama vile Mama Maria alivyompeleka Yesu kwa Elizabeti na Yohane akaruka kwa furaha, sisi, ninyi, kanisa zima liwe ni mjumbe wa furaha na amani katika ulimwengu tunamoishi. Msifu Yesu Kristo.